Naam, jamii ya Abasusa inayoishi katika kisiwa cha Rusinga inaomba serikali kusaidia jamii ndogo humu nchini kuhifadhi tamaduni zao. Wakisherehekea tamasha ya utamaduni wao awamu ya 14, jamii hiyo ilipata nafasi kuonyesha mila na tamaduni zao kwa njia ya densi na vyakula. James Latano alihudhuria tamasha hiyo kisiwani Rusinga na kutuandalia taarifa hii.
Ziwa Victoria upande wa Kenya. Kisiwa ni Rusinga, kaunti ya Homa Bay. Karne ya 16 kisiwa hiki cha Rusinga kilikuwa na wenyeji wapya, jamii ya Abasuba ambayo usuli wao ni ufalme wa Baganda nchini Uganda. Licha ya idadi yao ndogo, jamii hii imejikakamua kutunza na kuhifadhi utamaduni wao katika kisiwa hiki. Hapa Kamasengre, wanajamii wamekusanyika kusherekea awamu ya 14 ya utamaduni wao maarufu kama The Rusinga Annual Festival. Masomo ya msichana ambayo yamedidimia sana katika sehemu hii yakipewa kipaumbele.
So the reason for it is to ensure that we safeguard our culture so that it does not get to be extinct. So why are we here to celebrate this festival, and more so for UNESCO, is to ensure that we protect it, we safeguard it, and to ensure that generations to come, they get to learn about the Suba culture, the Suba language, and it's preserved from generation to generation.
Sherehe hizi zikileta pamoja vitengo mbalimbali vya michezo ikiwemo miereka ambayo imevutia wageni wengi kutoka mataifa zaidi ya 15. Hapa kitengo cha kitamaduni kutoka Burundi, Sangwa Amahoro, maana yake ni salamu, wanaonyesha umahiri wao wa kucheza ngoma na densi.
It would actually be great if, for instance, you could be able to get support to run Suba classes from the older people, which are very few who actually speak the language fluently on Rusinga Island, to teach the younger people. That would be great. The second thing would be to actually get material in the Suba language, whether it is videos or audios or books.
Isitoshe, ni sherehe ambayo wanaamini inaweza kufungua mwanya kwenye sekta ya utalii katika ukanda huu.
We have 7 habited islands, and then we have 2 islands, Mbasha na Muholo, which is for the bird watchers. So if you love bird watching, you can go there. If you love nature, go to Lambwe Valley. So there's really, really a wide expanse of tourism potential.
Ni hatua ambayo wako na wingi wa matumaini kwamba itapigwa jeki na serikali kuu kuwasaidia kuhifadhi tamaduni yao ambayo kwa muda mrefu imezamia tamaduni ya Wajaluo. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa Bay.